Hali ya kiafya ya Papa Francis inaendelea kuwa duni baada ya kukumbwa na tatizo la kupumua la muda mrefu linalofanana na pumu mapema Jumamosi, Vatican imesema. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki anaumwa zaidi kuliko jana na amepokea uhamishaji wa damu, taarifa hiyo ilieleza. Vatican imesema kuwa Papa mwenye umri wa miaka 88 alikuwa macho na ameketi kwenye kiti chake, lakini anahitaji kiwango cha juu cha oksijen na matarajio ya afya yake bado ni ya tahadhari. Papa anapatiwa matibabu ya nimonia katika mapafu yote mawili katika hospitali ya Gemelli jijini Rome. Uhamishaji wa damu ulionekana kuwa muhimu kutokana na upungufu wa chembe sahani za damu, hali inayohusiana na anemia, Vatican imesema. Papa Francis alilazwa hospitali kwa mara ya kwanza tarehe 14 Februari baada ya kupata matatizo ya kupumua kwa siku kadhaa. Awali Vatican ilitangaza kuwa hatotokea hadharani kuongoza sala za mahujaji Jumapili, jambo linalomaanisha kuwa atakosa tukio hilo kwa wiki ya pili mfululizo. Ijumaa madaktari wake walisema hakuna hatari ya haraka katika maisha yake, lakini bado hayuko nje ya hatari. Hali yake hapo awali ilielezewa kuwa ngumu. Papa ana hatari kubwa ya kupata maambukizi ya mapafu kutokana na ugonjwa wa pleurisy aliyoupata akiwa mtu mzima, na pia aliondoa sehemu ya moja ya mapafu yake akiwa na umri wa miaka 21. Katika kipindi cha miaka 12 kama kiongozi wa kanisa Katoliki, raia huyo wa Argentina amelazwa hospitali mara kadhaa, ikiwa ni pamoja na Machi mwaka 2023 alipotumia siku 3 hospitali akitibiwa bronchitis.